Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni William Sila. Tuanze na taarifa kuhusiana na siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amekutana na kina mama wa chama hicho eneo la chuo kikuu cha Multimedia jijini Nairobi. Odinga amewahakikishia kina mama hao kwamba chama hicho kitafanya kila liwezalo kuongeza idadi ya kina mama kwenye vyuo, kwenye nyadhifa zote ambazo watakuwa wanawania. Hebu tusikize yaliyojiri.
Chuo Kikuu cha Multimedia jijini Nairobi hivi leo kimefanyika eneo la mkutano wa kina mama chamani ODM.
We'll be able to send out a very, very clear message about what women leadership is all about and what the Constitution stands for. We know mama akisimama hajasimama kama mama peke yake. Mama akisimama amesimama na familia yake, amesimama na nation nzima.
Wanenaji walizungumzia umuhimu wa kina mama kuwania nyadhifa za kisiasa, mbali pia na changamoto ambazo wao hukumbana nazo.
Tunajua mara nyingi mama wanaogopa kidogo kwa sababu ya ile violence inayotokea. And when party leader addresses us, he'll also stress to us again the measures that we have taken as a party to ensure that we curb on this sort of violence that gets women out of the race.
Tumetoa onyo kali kwa wanaume ambao wanataka kutumia fujo wakati hii ya mchujo.
Vyama mbalimbali vimekuwa vikiratibu mikakati ya kuweza kuwasaidia kina mama, ikiwemo mikakati ya kupunguza ada ya kuwania vyeo mbalimbali.
India is one of the biggest democracies in the world, with over nearly 1 billion population. There are over 800 million voters. But you have had a woman prime minister, not just once. Several times you have women prime minister in India.
Swala la ufisadi nchini pia halikukwepa mazungumzo ya leo. Kinara wa ODM Raila Odinga akizungumzia ufisadi nchini.
One thing that really touches is stinky. This is not what Raila Odinga is saying. This is what everybody is saying. The Transparency International has classified Kenya as one of 146 most corrupt countries in the world. Kenya is now in Super League of corruption, playing with the giants like Nicaragua, Bangladesh, DRC Congo, and so on. That is where we don't want to go.
Vyama mbalimbali vimezidi kufanya mikutano ya mara kwa mara ili kuweza kujipanga katika shughuli ya mchujo ambayo inatazamiwa kuanza mwezi ujao. Mark Namaswa, KTN News, Nairobi.
Tukisalia na siasa, lakini katika kaunti ya Homa Bay, wataalam kutoka kaunti hiyo ya Homa Bay wametaka kuwe na uchaguzi wa mchujo ulio huru na haki, huku wakiwataka vijana kutotumiwa kusababisha ghasia katika shughuli hiyo. Miongoni mwa waliozungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika eneo bunge la Ndhiwa ni mhandisi Ken Onditi na gavana wa kaunti hiyo Cyprian Awiti. Awiti amesema kuwa ana matumaini ya kutoa kiti hicho katika uchaguzi mkuu ujao, huku akisema kaunti yake itamuunga mkono atakayeteuliwa kupeperusha bendera ya NASA.
And we decided to come out and defend Homa Bay. Homa Bay is bigger than Awiti. Homa Bay is bigger than Magwanga. Homa Bay is bigger than anybody else. But it is for our prosperity. And we must protect Homa Bay by all means.
The NASA confirmed to us that the next nomination, which is for ODM, is 19th, will be free and fair. We in Homa Bay, as you know, Homa Bay is the thermometer of siasa in Nyanza and in Western. We are with you, we are totally with you, and we are behind you.
Na tukielekea katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba hisia mseto zimezidi kutolewa kuhusiana na jinsi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka na asasi zinazohusika ambazo zimekuwa zikiwapiga msasa baadhi ya wagombeaji katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Elvis Kosgei alizungumza na baadhi ya wagombeaji na kutuandalia yafuatayo.
Nitakuwa nazungumza na wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu waweze kuniambia tu, je, hizi stakabadhi zina umuhimu gani, na utapokuwa wanachagua viongozi mtakuwa mnaangalia karatasi ama mtakuwa mnaangalia utendakazi?
Tutakuwa tunaona mtu wa kuchapa kazi. Yes.
Kwa hiyo karatasi haina umuhimu yote.
Hiyo karatasi isaidii mtu awe kuchapa kazi.
Ndio.
Oh.
Labda niweze kukusanya maoni ya pili labda kutoka kwa Mkenya. Wewe unaona binafsi yako karatasi zinafaa ama mtu tu anapaswa kuchaguliwa kulingana na utendakazi wake?
Kiongozi mzuri ni anayefanya kazi. Sioni muhimu wa makaratasi, na hata kama ikiwa ni hivyo basi kila mmoja isiwe ni kama ni kulalia upande mmoja just because you have political differences, eti mtu mmoja ndiye atafutwe na makaratasi yake. Ikiwa ni hivyo basi kila mmoja tuanzie kuanzia kule juu. Hata rais wetu Uhuru Kenyatta tujajua taaluma yake. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, kila kiongozi aweze kuleta makaratasi yaweze kuthibitishwa kwamba huyu alifanya taaluma fulani na amesomea taaluma hivi. Lakini kwangu hasa ningependa kusema kwamba sioni umuhimu wa makaratasi. Tumewahi kuwa na viongozi kadha wa kadha, kama Kalembe Ndile, na alichapa kazi za sawa huko, hakuenda shule, lakini hata parliament alikuwa anasikika anasema, hata nani anasema sijasoma na nitaweza sema ndio, no and yes. Those are the only two words Kalembe Ndile alikuwa anasema, yes and no, lakini alifanya kazi. Kwa hivyo sioni umuhimu wowote wa makaratasi.
Auoni tutakuwa tunakiuka labda kifungu 6 cha katiba ambacho kinasema kwamba lazima watu hata kama labda karatasi hazihusiki bali wakuwa wametimiza maadili fulani katika uongozi?
Sawa, hapo nakubali, na ndiposa nimesema kwamba ikiwa ni hivyo, kila mmoja aweze kutoa karatasi yake, lakini umuhimu wangu kwamba tumewahi kuwa na viongozi na wametenda kazi, hata hatujajua kama walienda shule ama hawakwenda. Lakini hivi sasa tukiangalia viongozi wengi, hata wale wenye Wakenya wanakimbilia eti huyu ndio afaa kuwa hivi na hivi, huyu ndio amesoma amefanya hivi. Hao ndio tumepata ni wakora wengi, ndio wameleta wameiba, ndio unaona nchi yetu saa hii watu hata ukiangalia hivi sasa, sio eti hao watu hawana kazi. Sasa wewe umeona dakika moja umesimama hapa hivi, watu wamejaa hapa, maana hakuna kazi.
Article 76, baadhi ya vitu ambazo kiongozi anatakikana kupigwa msasa ni mambo ya elimu, na nafikiri hii ni swala changamoto sana, kwa sababu viti mbalimbali kuanzia kiti cha MCA, cha useneta, cha women rep, unahitaji tu kuwa na masomo zaidi ya form 4, lakini vile viti ya ugavana na rais na zingine lakana ukuwe na degree. Na nafikiri vile Leadership and Integrity Act inaposema number I think 2012 inasema baadhi ya vitu ambazo kiongozi lazima akuwe nazo na akuwe na stakabadhi, kwa sababu tunataka tuchague viongozi ambao wanaelewa sheria, viongozi ambao wanaelewa policy, viongozi ambao wako na capacity ya kuweza kutransform Kenya, kwa sababu tunapoongea saa hizi kuna mambo ya structural development goals, sustainable development goals, tumetoka Millennium Development Goals, na nafikiri hayo ni vitu ambayo inahusiana na capacity kama kulingana na sheria ya chapter 6 Leadership and Integrity.
Tunapeleka watoto shule kila wakati, na tukisema ya kwamba tuweza kuongozwa na kila mtu ambaye hajaenda shule, hii ni kumaanisha ya kwamba ina maana katika nchi hii kwenda kusoma. Na pia kama unajua ya kwamba hutafikia kiwango fulani, kwa sababu katika katiba yetu hawakuweka, ukiangalia katika katiba maybe chapter 8, ukiangalia haijagusia sana kuhusu mambo ya masomo kwa watu ambao watachaguliwa. Lakini pia ukirudi nyuma ukaangalia kwamba bunge la 11 ilipitisha ikasema ya kwamba mtu ambaye anagombea kiti cha ugavana ama president ama nafikiri wao tu ndio walitajwa kuwa na shahada fulani ya shahada ya degree, na wale wengine wakawa Wakenya wengine kama MCA ni form 4 na yule mwingine ni maybe post form 4. Sasa naona ya kwamba mahali tunaelekea sasa, tunaelekea mahali ambapo nchi pia inataka wasomi. Zote tuangalie mahali tunaelekea, si ati mtu akiulizwa cheti chako si ya ukweli, tunaangalia kwamba yeye labda aegemei upande wa serikali. Tuangalie kila mmoja wetu. Kwa hivyo mambo ambayo yanaendelea hivi sasa ya makaratasi, mimi nayaunga mkono, so that tuwe na viongozi ambao wanahitimu. Asante.
Shukran sana tu, ndio baadhi ya maoni ambayo nimeweza kukusanya hapa mjini Eldoret, huku baadhi ya hisia ambazo zinaweza kutolewa, kuna wale wanaounga bali kuna wale wanaopinga, lakini kuu zaidi ni kwamba kuanzia kesho wadau wanaohusika watakuwa wanaanzisha rasmi mchakato wa kuweza kuwapiga msasa, mchakato wa kuweza kuwahakiki baadhi ya wagombeaji katika nchi nzima, ikiwemo labda wadau wanaohusika, ikiwemo Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi pamoja na afisi ya Mwanasheria mkuu, tume ya IEBC pia vilevile itahusika pakubwa na labda ile tume pia ambayo inahusika katika usajili wa vyama nayo itahusika katika kuwapiga msasa baadhi ya wagombeaji ili kuhakikisha kwamba wametimiza baadhi ya mambo ambayo yanahitajika katika sheria. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, bali tutakuwa tunaangazia tu matukio ya kisiasa ambayo yatakuwa yakitokea katika kaunti ya Uasin Gishu.
Asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko, vurugu ilizuka katika uchaguzi wa bodi ya uchaguzi wa chama cha Jubilee kaunti ya Kajiado baada ya wagombeaji kutofautiana kuhusu orodha ya majina. Wagombeaji hao kutoka Kajiado Kaskazini na Kajiado ya Mashariki walivurugana kiasi cha mgombea mmoja kumpiga ngumi mwenzake. Bodi ya usimamizi ililazimika kuingilia kati baada ya wagombeaji hao kukosa kukubaliana kuhusu watu watakaowawakilisha kwenye bodi ya uchaguzi. Haya yanajiri huku Jubilee ikisisitiza kuwa kamati ya nidhamu itawachukulia hatua wagombeaji wanaovuruga shughuli za chama.
Wewe Njoroge. Wewe utaharibu kura wewe. Haya, hesabu.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Pia katika sehemu ya mahojiano hii leo tutakuwa naye Jane Matoke ambaye ni mgombeaji anayetaka kuwania kiti cha mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi, pamoja na Gertrude Mbeyu ambaye anataka kuwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kilifi. Wote ni viongozi wanawake katika chama cha ODM. Watakuwa wanatueleza ni kwa nini wanataka kuwania viti hivyo na matumaini yao haswa kuhusiana na kura ya mchujo ya ODM ni yepi, lakini pia kuna mengine.